Unataka kupata dual nationality ili uweze kupata white collar job. You are just a smart citizen, not a traitor. Au mwingine unataka ku access kwenye bank loans katika nchi unayokaa na lazima uwe na kitu kama hicho. You are just smart. You are not a traitor. Lakini nataka niwaeleze, na mfano unautoa kwa nia nzuri kabisa. Mimi niliishi Canada. Nilipofika Ottawa, ndio maana mambo yananiuma sana. In 1992 nikifika ofisini, nimekwenda Cuba kwa sababu Canada iko accredited to Cuba. Tumefika pale nikakuta passport 7 za Watanzania madaktari wameziabandon Havana kwa balozi wa Uganda. Passport 7 za Watanzania. Nikafika nikauliza hawa ni nani? Wakasema hawa ni madaktari 7 wa Tanzania. Wako wapi? Wako Brazil. Sasa hivi ni regional medical officers. Wamepata kazi kubwa sana za udaktari. Swali, kwa nini? Wakasema hawa walipomaliza udaktari wao walipeleka barua nyumbani wizarani wakiuliza kama wana nafasi za kazi baada ya kumaliza miaka 8 Cuba. Wakaambiwa hamna haki ya kuuliza uliza. Wewe ukitaka urudi, ukitaka baki huko. Wale madaktari wakamwaga manyanga, wakaziacha passport 7. Na wote wako Brazil. Hapa ninapozungumza kwenu na wajua kwa majina. Wanafanya kazi Brazil, ni madaktari bingwa. Lakini mwaka ule ule na miaka yote niliyokaa Canada, kila mwaka tunakwenda Canada, sorry Cuba, kwenda kuomba madaktari wa Kicuba waende Tanzania. Wale wetu wale hawawezi kwenda tena, kwani si wa Tanzania, ni wasaliti, wamesomeshwa na hawezi kurudi tena milele. Najua family mbili zimepeleka wazazi wao kule. Mtu mmoja najua wazazi wake amekwenda amewaagizia, wamekwenda huko wanaishi kule. Ole wao warudi Tanzania, watakiona cha mtema kuni. Lakini siku zote tunatafuta madaktari wa nje kuja kusaidia Tanzania. Jana jioni wakati wa dhifa, wakati wa shughuli za kuchangia ambayo ilihudhuriwa na makamu wa rais, tumepewa takwimu pale kwamba nyumbani Tanzania na hapa Uingereza kuna tofauti kubwa sana. Hapa kila watu 126 wana daktari mmoja. Sisi nyumbani kila watu 31,000 wana daktari mmoja. Na ole wao warudi wale waliokimbilia Brazil. Ole wao warudi. Nadhani wanaweza kuanzia Segerea, kwenye gereza la Segerea. Kwa nini tunafanya hivi? Something is wrong. We must address it. Na ndio maana tumesema swala la dual nationality ni changamoto, ni one of the challenges ambazo lazima tuziaddress. Na sisi we are committed kwa kushirikiana na Home Affairs, we will address this issue. Lazima irekebishwe, ama tuwe na principle ya don't tell, don't ask. Oh, mimi nisikuulize kama una passport ya huku, na mimi wala usiniambie kama una passport ya huku, nifumbe macho. Oh, twende mbioni turekebishe sheria hii ili mkae huku nyumbani raha mstarehe, mkijua kwamba mtu kwao na ulimwenguni. Baada ya kuyasema hayo, ninawatakia mkutano mzuri sana na deliberations safi. Lakini ningeomba kumaliza sasa kwa kusoma salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zimewasili asubuhi leo kwenu kuhusu significance na jinsi Rais anavyothamini mikutano na jitihada za diaspora zinazoishi nje. Naomba nisome kwa Kiingereza. Dear participants, it is with great sense of pride and gratitude I extend my very warm greetings and the best wishes to everyone involved in the conception and the organization of Mtu Kwao Diaspora 2 London Conference. I wish to congratulate most sincerely the conference participants for taking time to participate in the Vinaelea, vimeundwa. Indeed, you have proven to be excellent creators and great builders. Mobilizing Tanzanians living abroad to contribute to the advancement of their country, kinsmen, and themselves is an important policy objective of our government. Wherever I met Tanzanians living abroad, I never hesitated to remind them of this important and historic duty of theirs. I am particularly happy with the good work being done by the Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation and our embassies abroad of encouraging and organizing members of the Tanzanian diaspora to form associations and hold regular meetings. I congratulate Tanzanians living in the UK for being the first to form such an association and for holding meetings. This second meeting demonstrates in clear terms that you are committed and things are working well. I congratulate Ambassador Mwanaidi Maja for her leadership. I have transferred her to Washington, but I am confident that the seeds she planted will survive and the tree will grow to full maturity and bear the desired fruits. I am very glad that this year's conference there is going to be strong participation of important leaders of financial and other institutions from home. These institutions can facilitate the effective participation of the Tanzanian diaspora in terms of remittances, investments, and the construction of houses. I welcome their participation. I implore you to seize this opportunity and use it to the fullest possible advantage. If you do so, you will have fulfilled your objectives and our expectations as a nation and as your kith and kin back home. The other thing I wish to remind you is that we expect you to be our explorers and for discovering what is good for our country and its people. After the discovery, find ways to bring those benefits home. I have in mind markets, investments, technology, as well as other useful things in the field of education, medicine, science and technology, philanthropy, etc. Use your good offices, your contacts and exposure to promote growth and development at home and improve the living standards of your fellow citizens and relatives. I am confident you can do this. Please rise to the occasion. Let me conclude by once again expressing my deepest appreciation to you for establishing the Tanzanian Diaspora Association and congratulate you for the good work you have been doing in pursuit of your objectives. My promise to you is that my government and I will give you all the necessary cooperation and support within our powers to help you succeed in your objectives and endeavors. We will be together for the long haul as long as we continue to do the right things for the benefit of our people and the nation. I wish you every success in your Mtukwao Diaspora 2 London Conference and in all the good work that you have to do, that you are doing in your association. God bless Africa, God bless Tanzania, God bless the Tanzanian diaspora in the United Kingdom. Signed by Jakaya Mrisho Kikwete, the President of the United Ninawashukuruni sana, na sasa rasmi mkutano huu umefunguliwa.